Cheza ile goli sio mara yangu ya kwanza kufunga, ile kama mara ya pili nakumbuka. Kwanza nilifunga huko, na hii juzi nimekuja tena nimekuja kama vile nimefunga tena goli kama lile. Kwa hiyo kwangu si kitu cha ajabu sana kufunga goli kama lile. Alafu
Mara ya kwanza goli ile ilifunga kwa timu gani?
nikiwa Morogoro kwenye timu yangu ya Mokisi nimefunga goli kama lile, na ile mechi ya Yanga siku ile mara ya pili nafunga tena kama vile.
Ile goli ilibadilisha vipi sasa baada ya ile goli ulipokeaje kwa mitandao ya kijamii?
Kiukweli ile goli lilinibadilisha kiasi fulani, kwa sababu pale nilipomaliza mchezo nilipata simu nyingi, message nyingi kutoka kwa watu, kila ninapopita kila mtu alikuwa ana hamu ya kuniona na ana hamu ya kujua jinsi gani ile goli nilifunga. Yaani kila mtu alikuwa anatamani kuona na kujua jinsi gani goli nilifunga, na nilikuwa na matarajio ya kufunga wakati napiga ule mpira, au ilikuwa malengo yangu basi au kufanyaje. Ndio ilikuwa kila mtu anatamani. Kwa hiyo ilinibadilisha kiasi fulani, sababu kila ninapopita kila mtu anataka kufahamu jinsi gani nilifunga.
Pengine ilikuletea manufaa gani ukiachana na sifa pamoja na jina kukua, ilikuletea faida gani labda?
Mimi kwangu kwa ujumla imeniletea faida kwa sababu tumepata pointi moja kama timu. Faida ambayo mimi kwangu naifurahia.
Nataka uniambie maandalizi yako kwa ujumla, ulijipangaje kuelekea mechi ile?
Mechi ile mimi kwangu ilikuwa kama mechi za kawaida, kwa sababu mechi wana Simba na Yanga kama unavyocheza na Mtibwa na Azam au na Polisi, isipokuwa washabiki ndo wanafanya ile mechi inakuwa kubwa. Ila nyinyi mnaokuwa ndani mle mnaocheza ile mechi kama unacheza na Majimaji au kama unacheza na timu nyingine, ila isipokuwa ni asilimia kubwa ya mashabiki wengi ndo wanaifanya ile mechi inaonekana kuwa kubwa kwa sababu ina mashabiki wengi, kila mtu anataka timu yake ipate matokeo. Kwa hiyo wachezaji wa ndani unakuta ukisikia kelele za nje na unasema mashabiki wangu wanataka tupate matokeo, unajikuta sasa nawe unachangamka mpaka unaifanya ile mechi inakuwa ngumu. Lakini kiasi fulani unaweza kuwa unacheza kama siku ile jinsi tulivyocheza. Mara kwanza tulipanic baada ya ile kadi, lakini mwisho wa siku teacher akasema tu tulieni, tukifungwa ni mchezo. Tukatulia tukacheza mpira ambao mwalimu ametufundisha, umeona jinsi gani tumecheza. Kwa hiyo ni mechi ya kawaida.
Shiza ulikuwa umefunga moja ni muhimu sana hususan katika mechi ya dhidi ya Azam, mchezo uliokuwa jahazi la Simba kuweza kupokea goli moja ndio ilifunga mwisho. Lakini juzi dhidi ya Yanga pia umeweza kufunga bao ambalo limekubeba na kuwa ni nyota mchezo. Nini siri ya mafanikio yako uwanjani?
Kumsikiza mwalimu nini anataka na kujitambua na kujitunza ni kitu ambacho tunachokifanya kila siku. Napenda kila siku niwe mpya. Kila siku yani nionekane mpya kwenye jamii, kila siku nionekane mpya. Maana hapo kuja mazoezini najaribu sana kuweka akili yangu kwa mwalimu nini anataka, nini anataka nifanye, na nikifanyia kazi kile ambacho anachokisema.
Tunaenda sasa kucheza na Mbeya City, nadhani wiki ijayo na wiki inayokuja. Una neno gani kwa wapenzi na wanachama na mashabiki wote wa mpira wa Tanzania?
Siwezi kusema wakae watarajie ushindi kwa sababu kila timu imejipanga. Tunakwenda sisi kama timu kwa sababu sasa tushasema Simba kauli yao mbiu ya sasa hivi kila mechi finali. Na maana tunapoenda kucheza kama finali kwetu sisi tunaenda kupambana kupata pointi 3. Ndio kitu ambacho tunachoenda huko kutafuta. Hatuendi kupata sare wala kufungwa, sisi tunachotaka kwenda huko kupata pointi 3. Ndio kitu ambacho tunachoenda kutafuta. Na nawaahidi watarajie tu tunakwenda kuchukua pointi 3.